Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, kutumia tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRY Mastory pamoja na Hamisa Mobetto. CARRY Mastory pia amepata ujumbe ambao aliuandika mwanadada Hamisa Mobetto akilalamika kuhusiana na mambo ya mahusiano, kuhusiana na wanaume wa siku hizi na mapenzi ya siku hizi. Unajua, usifakamie, unaweza ukapotea, ukamwamini mtu ukahisi kama hapa ni mwanaume sahihi kwangu, ni mwanamke sahihi kwangu, kumbe hapana. Na ni vigumu sana pia kumjua huyu ni sahihi au sio sahihi, ni vigumu sana kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinahusisha mambo ya moyo na akili, vitu kama hivyo, unajua ni ngumu kumjua. Hamisa Mobetto bana analalamika sana siku hizi mpaka watu wanafikia sema kwamba sasa Hamisa, wewe ni mwanamke ni mzuri, wewe ni mwanamke ambaye umebarikiwa, una shape, una rangi, una kila kitu, ni star, lakini mbona unakosa mwanaume wa kuwa naye permanent eh? Mbona unakosa mwanaume kabisa? Ni sababu ni nini? Mpaka watu nafikia point wanakuwa na guess, labda wanasema kwamba huenda mwanamke huyu kuna vitu ambavyo anakuwa anavitaka vikubwa, inapelekea anashindwa, wanaume wanashindana naye, kwamba anakuwa anataka vitu vya gharama, anataka vitu labda vya pesa, kama ni pesa anataka pesa nyingi, kama ni maisha anataka maisha classic, kama ni vitu fulani, yani anataka vitu vya ambavyo ni vya gharama, mwanaume ambaye anashindwa kuvi afford, ndio maana anakoswa mwanaume ambaye ni permanent. Sasa siku ya jana anaweza kuandika ujumbe huu na CARRY Mastory amekuja kuchukua ujumbe na kuja kuandika hapa neno zito sana. Aliandika ujumbe anasema kwamba mapenzi sio kwamba sio kirahisi hivyo, mapenzi sio mepesi hivyo. Sio kwamba unaweza ukazama au ukaogelea. Mapenzi sio mepesi kiasi hicho. Mapenzi sio simple kiasi hicho. Kwa hiyo unaweza ukazama au kuogelea. CARRY Mastory akaja kusema kwamba jamani, mapenzi yanasumbua jamani, mapenzi yanasumbua kila mtu. Sijui tu ni kwa nini. Hamisa pole sana ise, mpende mtoto wa mtu lakini. Afa akamtagi pale Mr. Chambu Chambu. Anasema kwamba Hamisa, mapenzi yanasumbua kila mtu jamani. Afu kwa emoji ya kulia akamwambia Hamisa, mpende mtoto wa mtu jamani, usiache lakini wala usikate tamaa kupenda. Hata kama umeumizwa mara 100, wewe penda tu. Sasa watu wanajiuliza kwamba alimpenda Rick Ross na watu walikuwa wanaaminisha yeye yupo na Rick Ross, asivi ameishia wapi tena? Wewe na Rick Ross imeishia wapi? Maana ilikuwa mnaonekana ni penzi au ni couple mpya ambayo inaingia mjini tena kwa spidi kubwa sana, lakini sasa hivi inaonekana haipo kabisa. Tatizo ni nini? Hatujui mimi na wewe. Tatizo hatujui ni nini. Huyu akaja sema kwamba katemwa huyo tayari kashaachwa. CARRY Mastory. CARRY Mastory, huyu ndugu yako hawezi kupata mwanaume ambaye anaeleweka hata siku moja. Ataishia tu kuchezewa na kutupwa. Hana nyota ya kuwa na mwanaume. Hamisa Mobetto ana mikosi mingi sana. Umeyasema wewe. Huyu anasema kwamba uzee unagonga hodi, ndio maana wanaume hawataki tena kuwa naye. Uzee unagonga hodi. Bado mdogo sana huyo, miaka kama 27 hivi, 28 sijui, bado mdogo sana. Hata kama kitu miaka 30, 35, 40, bado mdogo sana Hamisa. Kwa bado ana nafasi ya kuolewa, bado ana nafasi hata anaweza kupata mchumba hata ambaye anatoka chuo mwaka wa kwanza. Wanasema kwamba katemwa huyo tayari, wanasema kwamba ndio ukubwa, ajikaze tu. Mapenzi ndivyo alivyo, mapenzi mabaya sana. Akiwa kwa kutulia. Wasema hii love sio ya kuendekeza jamani, mapenzi yanaua, afu ni mwaka 2022. Inabidi tubadilike na sisi, tubadilike kulingana na mwaka. Wanasema kwamba only if you are desperate or craving for love, love shouldn't automatically blossom in your inner soul. Hamisa Mobetto na CARRY Mastory. Mapenzi yatawatesa sana, endeleeni tu kuteseka hivyo hivyo. Wasema maharage ya mbozi ameshaanza kukikia. Maharage ya mbozi ameshaanza kukikia, si kufifia. Huyu anasema kwamba haya nyota atulie. Wanasema kwamba we muongo, wakati ameenda mpaka Marekani. Yaani mwanamke ana hali ngumu sana ise kwenye swala la mahusiano. Wanasema kwamba kwani yeye na ile nyimbo ya Lava Lava wakati inatoka alikuwa wapi? Inabidi abaki single tu na aendelee kuenjoy. Huyu anasema kwamba ameachika tayari, maskini ya Mungu. CARRY Mastory, dada yako tayari kimeshaumana, hauna ujanja tena Hamisa Mobetto, kaa kwa kutulia. Wanasema kwa akili zako timamu ulifikiri Rick Ross atakuoa kabisa? CARRY Mastory, mlifikiri mtaolewa na Rick Ross kweli? Na akili zenu za kijinga hizo. Hata siku moja hakuna mzungu au mtu wa Ulaya mwenye akili za kijinga kama wa Tanzania hawezi kuoa. Wanasema kwa akili zako okay, wanasema kwamba Mkubwa kazama kaona dimbwi jaise. Kaka mkubwa kazama kakutana na dimbwi kapita zake kushoto kwa spidi ya 4G. Sasa hivi Hamisa analia lia, anatamani kupata msaada kutoka kwa Tanzania. Yaani ni kwamba Rick Ross hana time na wewe tena. Pole sana. Wanasema inatupa moyo sana hii, inatupa moyo sana sisi wanaume na kuamini kabisa Hamisa bado anateseka na mahusiano na tuna nafasi ya kumpata. Wanasema kwamba and I choose all at the same time, acha nikufe kwa nini jamani, mapenzi ya nini? Wanasema kwamba Waebrania 13 mstari wa 16 unasema kwamba lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mwenyezi Mungu. Wanasema kwamba Rick Ross kamwacha tayari maskini, pole. Hayo ndo mapenzi ya maniga wa Kimarekani. Wanasema kwamba alizani Rick Ross hata mganda maskini kashapigwa chini. Kalima Story mwambie akatafute dawa zingine tena ndugu yako, hali ni mbaya, hali ni tete. Wanasema kwamba si aliolewa na Mmarekani mjini jamani. Ha, mambo ni shida sana, pole lakini Hamisa utakaa sawa tu bidada. Wanasema kwamba uwi akinipenda mama inatosha, yaani mapenzi mimi kwa kweli hapana, kwa kweli hapana. Wanasema kwamba kumekucha, kumekucha, kumekucha. Wanasema kwamba oh die forever. Wanasema kwamba bidada, mbona ujumbe mzito ndo umesha sink au umeswim? Rick Ross bado ana swim, mbona mambo ni moto sana. Uwi mambo ni moto sana, pole lakini ndo maisha ya mahusiano alivyo. Pole kwa unayoyapitia, ndo maisha yenyewe haya dada. Wanasema bora niko single na enjoy, akinipenda mama inatosha. Huo ni wimbo kwake Lava Lava. Mwenzako niko single. Hamisa pole. Wanasema kwamba Kalima Story ameshapigwa chini ndugu yako, sasa hivi hana jipya tena na hakuna mwanaume wa Kitanzania ambaye anayemtaka kwa sababu aliwalingishia sana eti yuko na Rick Ross, kumbe Rick Ross haaminiki. Unasema kwamba ushabwagwa we huna lolote na shobo zako unawashobokea wa Marekani, unakutana na anakutana na kila aina ya pisi Marekani, alafu aje akae na wewe. Wanasema ulipaswa kujiongeza mapema sana kwa mwanaume anayekupenda, mkatoka naye mkatengeneza maisha, na sio hayo unayofurahia wewe, hayo sio maisha kabisa. Kaa kwa kutulia dada. Unasema pussy so swear, anateseka na mapenzi jamani. Pole sana kwako Hamisa Mobetto. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hospital, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe, kujakishia na kupata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.